Ya, usahau kutufuatilia kwenye mtandao wa kijamii. Kwa siku ya leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kufungua Visa kadi ya M-Pesa, ambao unaweza kufanya malipo yoyote au kaagiza bidhaa yoyote nje ya nchi au ndani ya nchi kwa kutumia Visa kadi malipo kidigitali. Basi fuatana nami, mimi kwa jina naitwa Albert Kani. Endelea kunifuata kwenye mitandao ya kijamii, natumia Wapnews TV kwenye Facebook, YouTube, utanipata kwa Wapnews TV. Naomba ushare, usubscribe na endelea kunifuatilia kila siku. Na kama kawaida, hapo kuna namba ambayo tumeweka hapo, nyota 150 nyota 00 alama reli. Na tukishabonyeza hii namba hiyo kwenye mtandao wetu itakuja namba 4, tutabonyeza tena namba 4. Kishabonyeza namba 4 tutakuja namba 7, namba 7 Visa card. Okay, na kama tayari umeshaitengeneza kadi ya Visa card, ukibonyeza tu namba 1 itakuwa imeshatengenezwa. Na hapa itahama, itakwenda kwenye upande wa message ambapo itakuja ujumbe kwamba kadi yako tayari umeshaitengeneza. Na kama unataka uendelee na vitu vingine, utarudi tena kule kule, utabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Kwa mfano sasa ndo unataka ujaze add payment, zile taarifa kamili za M-Pesa sasa kwa ajili ya malipo. Utabonyeza namba 2 ambazo ni taarifa za kadi, zitakuja hapo. Zikishakuja hapo taarifa za kadi ndio utajaza kwenye add payment kwa ajili ya kufanya miamala mbalimbali, au kama unataka ununue au uagize kitu chochote ambacho kipo kidigitali. Na kama unataka uweke pesa, weka pesa kwenye kadi, utaweka namba 3. Na hapo tumeshafikia mwisho kabisa, na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Bila shaka utauliza maswali mengi. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube Wapnews TV, kwa mfano TikTok unatumia Albert Khan. Asante sana.